Hapana, sioni, sisikii. ODM. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Ruth Adhiambo Odinga. Mimi ndio dada ya baba. Mimi ndio kitinda mimba. Na sasa mimi ndio nilikuwa na yeye. First of all, nawapigia pole sana. Kila mtu poleni. Najua vile mnasikia. Sio sisi mnatupigia pole sisi peke yetu, hata nyinyi najua mmeumia. Kenya imeumia, dunia imeumia. Lakini baba alienda, mimi ndio nilikuwa na yeye, alienda na nguvu yake. Baba went as a soldier. He never got sick, he was not down. He walked walk. When he collapsed, and we took him to the hospital, and he went very peacefully. So I think that is a consolation. Alienda na ile peace amekuwa nayo kwa Kenya mzima. Baba kama angekuwa peaceful, tungekuwa na hizi war zote all the time. Hata Tanzania sasa hivi mnaona vile iko. Lakini I want you people to stay strong. There are some things he told me the last minute, those ones I will discuss later, not now. But I want you to know that he said ODM. He kept on telling us, myself, even Winnie, the last things he told us was that 8 in the night, me, he told me personally, is that the party must remain strong. Now, without a strong party, hakuna pali tunaenda. Party haiwezi kusambaratika. Party lazima ikuwe moja. Na tusimame na tuseme, simama gangari. Na msio waoga. This is the biggest party we have in the whole of Africa. Tunasema onge ringo. Umesikia hiyo? Onge ango, onge ringo. Hakuna kukimbia. Tunawachia wanani party. Party zingine ndogo ndogo, zingine za sijui tribe moja, sijui nini. Hapa unaona mimi siwezi hata kuongea Kijaluo. Kuna sijui watu nimeona Waturkana, wale wa Coast wote wako hapa, na hii ndio party yetu. So I want us to be strong. Now we are having by-elections. Kesho tunaenda Magarini. We are going as Orange. Orange ODM. Hakuna party inaitwa broad based. Umesikia? Hata Malava tuko na candidates ya UDA na wapi. Wanaenda kama UDA. Sisi pia tunaenda kama ODM. Kama ODM. Sisikii. ODM. Hivyo ndio sauti nataka. Unajua tuko na nini, tuko na huzuni, lakini party lazima iendelee. And I'm saying a united party. Tukifika 2027, whoever, we can feature our own candidate, we can say UDA kuja and kuja ujoin sisi, ama ikue party yao wengine wakuje kwetu, but we must go to that table strong. Kama tunaenda huko strong, hatutakuwa na party. Hatutakuwa hata na maviti. Hata ukiingia anywhere, you have to have the people who are yours. Your soldiers are there, and you guys are our foot soldiers. Msidanganywe, party ni hapa, sisi ndio party. ODM is going to remain strong. The party leader here is a very fair party leader that we have. He is going to look after everybody. Hakuna kushika mkono. God bless you all.
Asante sana Mheshimiwa Ruth. Sasa ningelipenda kumwalika ndugu yangu Senator Senior Issa Juma Boy. Mombasa. Okay. Haya. Nakwambia.
Asante. Asante mwenyekiti wetu. ODM. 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 Aya, party leader wetu ambaye pia ni senator wa Siaya. Mimi kule katika bunge la Senate tumuita Jasiaya. Yani from Siaya. Karibu Mombasa. Karibu pia Secretary General wetu. Huyu ni jamaa ambao upigizana naye kumbo sana pale katika Senate, lakini tuko pamoja. Minority leader wetu kiongozi Senator Stewart Madzayo pia karibu Mombasa. Mstahiki governor wa bunge Sheikh Omar Mwinyi Badi Twalib amekuwa na udhuru kidogo, dada yetu Ruth Odinga Nataka kwanza nimpe fursa ndugu yangu Senator Issa Boy kutoka Kwale. Party leader Senator Issa Boy mara nyingi huwa yuko Mombasa na tunafanya kazi na yeye kwa ukaribu sana. Simchomei. Lazima huwa anafanya kazi sana kwa ukaribu. Kwa hivyo karibu Mheshimiwa Issa.
Asante sana Mheshimiwa Faki, party leader wetu, deputy party leader, SG wetu, minority leader wetu, waheshimiwa wabunge, speaker, ma MCA mlio hapa na wanachama wa ODM. ODM! ODM! Mimi sina mengi ya kusema party leader, kwa sababu siku ya leo ni siku ya furaha kwetu sisi wanachama wa ODM kujumuika kukuona kwamba leo umekuja rasmi ili tukujue kwamba chama kina mwenyewe pia. Waswahili husema simba akifa lakini mwana simba ni simba. Kwa hivyo baba wewe ni simba bado pale pale. Pia nashukuru kwamba leo ulipata fursa kuongea na viongozi wangu wa Kwale, chairman walikuja kukuona. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa tu ni kuwaomba wanachama kwamba tuweze kumuunga party leader wetu kwa ukarimu kama vile alivyokuwa baba. Tusiyumbe yumbe, ule mwelekeo atakayotupatia kama party leader ni sisi tuende nayo. Kama alivyosema pia SG wetu, tumuunge mkono SG wetu pia, kwa sababu huyu SG ametoka mbali sana na hichi chama na pamoja na baba pamoja mbali sana. Kwa hivyo bwana SG, sisi kwa niaba ya watu wa Kwale, party leader, natoa shukurani kwamba sisi kama wa Kwale tunakuunga mkono wewe, usitoe wasiwasi party leader. We'll work with you. Whatever you'll guide us and tell us how to go about the party. Mimi nachukua jukumu kama vile senator wa Kwale, kwa sababu kule Kwale tuko na viongozi wawili tu katika ngazi za juu. Senator ni mimi Issa Boy na women rep ambaye kidogo leo amepata udhuru, ameenda safari kidogo. Sisi wawili pekee yetu, na pale zamani Kwale ilikuwa kuanzia governor mpaka chini kwa ni ODM. Na tutahakikisha hii 2027 Mungu akipenda tutarudisha msimamo wetu wa chama vile, maana baba ameenda, lakini huko alipo tutafanya juu chini tuhakikishe kwamba chama kimechukua viti vingi sana katika nchi yetu itachaguzi utakaokuja. Kwa haya machache baba, nakushukuru sana na kuombea Mungu, tutakuwa na wewe na tutazidi kuendelea na wewe. Asanteni sana wananchi, wabariki. Shukrani.
Asante Mheshimiwa Issa, lakini leo kusema nseme nsiseme. Na mimi pia niseme mawili matatu kabla ya kumpisha kiongozi wangu wa wachache katika bunge la Senate. Party leader, kwanza twashukuru kama watu wa Mombasa na ODM katika Mombasa County kwamba hii ndiyo shughuli yako kwanza rasmi kama party leader, mbali na kusimamia ama kuwa chair the Central Committee meeting on Monday this week. This is your first function as the official leader of the ODM party. Tunakukaribisha Mombasa, na hawa wote ndio askari wetu wa mashinani. Na kama walivyotangulia viongozi waliosema ni kwamba ODM ndio chama kikubwa kabisa nafikiri katika Afrika Mashariki na labda Afrika nzima. Ni chama ambacho kina structure zake. Kwa hivyo hatuwezi kuvunja chama kwa sababu ya ahadi, kwa sababu chochote kinachozungumzwa sasa ni ahadi tu. Kile ambacho tuko nacho sisi ni chama chetu na nguvu zetu. Na nguvu zetu ni kwamba chama chetu waweza kwenda mahali popote katika Kenya ukaita ODM na utapata watu wa ODM. Hao wengine mpaka watafutane. Kwa hivyo hatuwezi kuambiwa ati sasa sisi tuko broad base, kwa hivyo lazima sisi tuko chama chetu cha ODM. Wale ambao wako katika serikali ni watu ambao wametolewa kwa chama kwenda kusimamia serikali. Kwa hivyo lazima umoja wetu tuuchunge, ndio silaha yetu kubwa. Leo tunazungumza hapa Mombasa, katika viti 6 vya ubunge tuko na viti 5. Tuna kiti cha women rep, tuna kiti cha senator, tuna kiti cha governor. Sasa tukija tukiambiwa ati sasa kwa vile twashirikiana na wengine tuache hivi, tuache tupoe hivi, tutakubaliana kweli? Tutakubaliana kweli? Kwa hivyo umoja wetu ndio silaha yetu. Party leader, twakuhakikishia sisi Mombasa tutakubaliana na maamuzi yote ambayo utakayofanya Kwa sababu pale katika chama at the highest decision making tumewakilishwa vizuri sana. Gavana yetu ni deputy party leader, Mheshimiwa Mishi yuko kwenye Central Committee, Mheshimiwa Mazai yuko kwenye Central Committee. Kwa hivyo sisi kama Pwani tuko well represented katika ODM na hatuna sababu ya kuanza kutapatapa. Asante sana, nitamwalika minority leader na yeye aje aseme machache. Karibu Mheshimiwa Mazai. Huyu ndio kiongozi wetu katika bunge la Senate na ametubeba vizuri kutoka 2017. Karibu Mheshimiwa. Kilifi, huyu ni mtu wa Kilifi. Akivuka tu hapa Mtwapa, mara nyingi huja Mombasa pia yeye.
ODM. Bado sijasikia. ODM. Party leader Daktari Oburu Odinga, ndugu yangu Gavana Abdul Swamad, Seneta wangu Faki na dadangu na pia SG, a strong SG, alafu Mzee Simba spika wangu na my brother Boy, ndugu zangu wa Mombasa, salamu alaikum. Kitu cha kwanza katika siasa ni lazima tujue ya kwamba namba ni muhimu zaidi. Sisi kama ODM tuko na namba. Hakuna chama kikubwa ndani ya Kenya, kikubwa ndani ya Kenya kuliko ODM. Hebu nitajie kama kuna chama kingine kikubwa kuliko ODM. Ni kipi? Kwa hiyo siku zote unaambiwa ukifika kiwango fulani kama waongoza uko number 1, kuketi pale kwenye ile position huwa shida zaidi kuliko kung'ang'ana kufika pale. Kwa hiyo sisi baba alituweka katika hali nzuri. Baba Raila Amolo Odinga pale yuko, anajua aliwacha nyuma foot soldiers ambao watachukua hiki chama to the next level. Kwa hiyo mimi nataka kuwashukuru sana nyinyi kama wanachama. Umoja wenu ndio nguvu yenu. Na mimi ninajua msichana akiwa mzuri, pole nitakwenda upande huu, hutongozwa sana na waume wengi, lakini yeye anachagua yule anayemtaka. Kwa hiyo sisi tutaendelea kutongozwa. Hii serikali iliyoko kwenye mamlaka yatuhitaji sisi zaidi. Manake leo tukishusha mkono wetu basi kutakuwa hakuna kitu kule. Hiyo lazima ieleweke. Lakini sisi hatuwezi kuvunja chama. Hatuwezi kukubali kununuliwa. Hatuwezi kukubali kuondoka. Ni lazima tushikane mkono, tuwe timu moja. Kwa hiyo mimi nataka kusisitiza umoja wetu ndio nguvu zetu. Umoja wetu ndio, hilo ndio jambo muhimu ambalo nilikuwa nataka kusema. Pia vile vile safari hii tunasema kwamba tunaelekea katika hii safari kufika 2027. Tunavyoelewa sisi majukumu tulionayo ni kwamba chama chetu kiko pale pale. Uhusiano na vyama vingine ni kawaida. Ukitaka kuingia katika mamlaka utaingia. Na sisi tumesema tutapigania sisi tuingie kwenye mamlaka. Sasa kama tutapigania tukiingia kwenye mamlaka, tukiingia na wengine pia tulioshikana nao, itakuwa sawa sawa, hatuna shida. Lakini kwamba sisi tuwe tutatumiwa kama kiegeza watu wengine kupanda, hatutakubali. Kwa hiyo hapo kutakuwa na mkataba. Party leader, ninajua I have a lot of confidence in you. I have a lot of confidence in my deputy party leader Abdul Swamad. Mkiwa kutakuwa na ile mambo ya discussions, sisi tutachukua position kama party. Na alafu tukichukua position kama party, tutakuja tutawaeleza nyinyi kama ndugu zetu ambao tuko ndani pamoja katika chama cha ODM. Kwa hiyo leo ilikuwa tu kusisitiza Kwamba sisi tubaki pale pale tulipo na tushikane mikono, tuwe pamoja, kwa sababu mmoja wetu ndio huyo. Asanteni sana. Nataka kuchukua nafasi hii sasa nimuite SG aje hapa, ndugu yangu senator wa Nairobi, njoo hapo uchukue jukwaa sasa, uchape vile unavyochapa kila siku, pepea bendera.
Asante sana. ODM. ODM. Mheshimiwa kinara wetu ambaye pia ni senator wa Siaya, Daktari Oburu Oginga, ndugu yangu governor hapa Mombasa Abdulswamad Sharif, viongozi wenzangu wote ambao wamefika hapa, wabunge na maseneta, na nyinyi ambao ni viongozi wa mashinani wa chama chetu cha ODM, assalamu alaikum. Kwanza kabisa, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuona nyuso zenu baada ya sisi kumpoteza baba, nataka nichukue fursa hii kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya makao makuu ya chama cha ODM, niwape pole zangu na nyinyi kwa kumpoteza kiongozi wenu. Najua kwamba baba alikuwa anawapenda sana, si siri. Kwanza tulikuwa tunasikia wivu sana wengine wetu, kwa sababu kila wakati baba akipata fursa kidogo anatorokea Mombasa, anakuja kukaa na nyinyi. Alikuwa anawapenda sana, na nataka niwahakikishie kwamba hata baada ya kuondoka kwake, sisi ambao tumesalia katika uongozi wa chama, upendo huo huo ambao alikuwa nao kwa ajili yenu wana Mombasa, na sisi tutaudumisha ili msisikie ni kama mumeachwa na baba yenu. Ndio sababu kuu ambayo ilifanya wakati ambapo tumekuwa na mkutano wa Central Committee kule Nairobi, tumesikizana kwa kauli moja kwamba zile sherehe ambazo mlikuwa mumeandaa hapa Mombasa za ODM at 20 zitaendelea hapa Mombasa kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16. Na nataka tuchukue fursa hiyo kumwenzi huyu kiongozi, kumwenzi baba yetu, kumwenzi yule ambaye ametulea sisi katika siasa, na kila siku tu demonstrate ya kwamba sisi ni wanafunzi wa haki wa baba Raila Amolo Odinga. Nataka niwashukuru wale ambao mlichukua fursa kufika kule Bondo kwa ajili ya mazishi. Hiyo ilikuwa ni safari ndefu kwenu, lakini ilithibitisha mapenzi yenu kwa kiongozi wenu kwamba mliweza kufika kule. Nawashukuru sana. Jambo la pili, mimi kama katibu wenu, hakuna siku, nataka msikie vizuri, hakuna siku ambaye mimi nita betray chama cha ODM na maadili ambayo baba alikuwa ametufunza na mambo ambayo alikuwa anayashikilia yeye mwenyewe. Ni jukumu letu sisi kama ambao tunampenda baba kuhakikisha kwamba chama hiki kinazidi kuimarika. The biggest legacy ya baba Raila Amolo Odinga ni kujenga chama hiki. Inachukua muda mrefu sana kujenga chama ambacho unaweza kusema ni chama kikubwa zaidi hapa katika kanda hii yetu. Mimi nataka niwahakikishie wanachama wote wa ODM, nilivyosema katika mazishi ya baba, mimi Sifuna nitafanya kila lililoko katika uwezo wangu kuhakikisha kwamba chama hiki kinasalia pamoja na kinaweza kudumu hata zaidi ya miaka 20 mingine ambayo tunasherehekea. Kuna mambo machache hapa ambayo ningependa kuzungumzia. Kitu ambacho baba alikuwa anatuambia kila siku. Unajua saa hii kila mtu ako na mambo yake, anasema oh, mi baba aliniambia hii, baba aliniambia ile. Lakini ile tunaweza kukubaliana yote ni ile alituambia sisi sote tukiwa wazi mbele ya umma. Baba alisema nini? Alisema tunadhifishe chama chetu kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027 tuweze kutoa na sisi candidate wa kuchaguliwa mwaka 2027. Hiki chama mimi ninavyowajua nyinyi, ninavyowajua nguvu zenu, nimewaona bana, nimewaona nyinyi mkipigana hapa wakati wa chaguzi ndogo kule Malindi, Mheshimiwa Party Leader, ilikuwa ni fujo, lakini nyinyi ninavyowajua hakuna jambo ambalo tunaweza wekwa mbele yetu ati litushinde. Mimi najua tukiamua leo hii ya kwamba tunamsimamisha party leader wetu huyu 2027, watu wanaenda nyumbani. Tukiamua tunasimamisha huyu Abdul Swamad, tukiamua tunasimamisha huyu Abdul Swamad ama deputy party leaders wale wengine wote, tutashinda huo uchaguzi. Mukisema SG wenu wasimame kura 2027, hiyo uchaguzi tunashinda tena mapema. So Nasikia kuna watu wanazunguka wakisema oh, ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura. Kuna mjumbe hapa ametuambia mtoto wa simba ni nini? Watashangaa sana. Jambo la pili, uhusiano tulioweka na serikali ya UDA. Mkataba huo baba mwenyewe aliwaambia mwenye kuandika ni nani? Mwenye kuandika ni nani? Sifuna, mimi huyu. Sasa wale ambao mlifanya fasaha katika shule, kuna mwandishi kwa mfano Chinua Achebe. Chinua Achebe ndio mwenye kuandika Things Fall Apart. Si mnajua? Wewe ukikutana na Chinua Achebe leo, unaweza kupingana na yeye ni nini iko kwa hiyo kitabu? Sasa kama mwenye kuandika huo mkataba, na ujua na uelewa, najua ulikuwa ni wa nini, najua unasema nini na ni kipi haisemi. Niliandika hapo ndani mimi mwenyewe nikasema, this agreement does not constitute a coalition agreement with UDA. Iko hapo, Ruto alisign, baba alisign. So wengine ambao wanazunguka, na kwa sababu baba alituambia we keep our identity. Mimi rangi yangu ni hii chungwa, symbol yangu ni chungwa, mnanielewa? We must keep that identity. Wengine wanatuambia ati by elections za November 2027 party leader ati kuna candidates wa broad based. Broad based si chama, na kama si chama haina candidates. Unajua nyinyi mmefanya kazi ya kura hapa. Kuna wamama wakiingia kwenye polling station kama hawajui jina ya candidate wanasema mimi nataka ule wa ODM. Ukweli ama uongo? Kuna wale ambao hawajui hata candidate na chama, wanasema ile symbol ya baba, ile chungwa. Mimi nataka ule wa chungwa. So mniambie color ya broad base ni gani? Na symbol ya broad base ni gani? Mtu akitoka kule mashinani aseme anataka mtu wa broad base, unampeleka wapi? Hakuna candidate wa broad base. Broad base is not a party. It is not a party. It does not exist anywhere. So what we want us to understand, leaders should not bring confusion to voters unless wanataka hawa candidates wetu waanguke kura. Unless umetumwa uangushe watu kura. Pale Magarini tukiingia, tunaingia kama wana ODM, wanachungwa. Rangi zetu zinajulikana, sera zetu zinajulikana, nembo zetu zinajulikana. Ukiona tu chungwa unajua ni nini? ODM. So we don't want people to bring confusion in this election. Jambo la mwisho, uchaguzi wa Novemba tarehe 27 ni wa madiwani na wabunge. Mnajua maeneo bunge yote ambaye kuna hizo chaguzi, si ndio? Hakuna uchaguzi wa urais Novemba tarehe 27. Hakuna uchaguzi wa urais Novemba tarehe 27. Ni madiwani, ma MCAs wetu na wabunge. Kwa hivyo tunapoingia pale Magarini, nataka kuwaonya wale ambao wanatumia majukwaa ya kukampeinia candidates wetu wa by election kuleta mambo ya two term pale. Na Mheshimiwa Party Leader, hawa wote ambao unaona hapa ni members wa Central Committee. Tuliketi tukasikizana kwamba jambo ambalo halijasikizanwa ndani ya chama cha ODM ni kwamba hatujaamua jinsi ambavyo chama kitaingia katika uchaguzi wa 2027. Na tukasema uamuzi huo ni muhimu sana kuachiwa watu wachache pale juu. Mimi nilitaka kwamba nyinyi grassroots leaders, alivyosema Mheshimiwa Bedzimba, nyinyi ndio mtatuambia vile mnataka chama kiingie katika uchaguzi wa 2027. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo wale ambao wanataka kuleta confusion, uchaguzi wa Novemba ni wa viti wa madiwani, MCAs na MPs. Wewe kama uko na mambo yako ya 2027, ngojea kwanza, wananchi wenyewe wanachama wa ODM watatuambia. Na mimi kama katibu wenu nataka niseme baba alitufunza ya kwamba mkienda safari, mkienda kuwinda, mnaenda hiyo safari na watu ambao walikuwa naita like minded. Like minded. Ukimkaribisha mtu ndani ya ODM lazima uniambie vile tabia yake na yangu inafanana. Mnanielewa? Sisi ni wanademokrasia. Sisi ni watu ambao tunaamini kwa haki za kibinadamu. Sisi ni watu ambao tunaamini kwa usawa. Sisi ni watu tunaamini kwa haki. Chama hiki haswa hapa Pwani mlikiunga mkono kwa sababu ya kusimamia haki za wananchi. Itakuwaje leo mnawakaribisha watu ambao wanakandamiza haki za wananchi ati na wao waingie ODM? Mmekosa viongozi. Mmekosa viongozi.
Kwa hivyo vile ndugu zetu wa Nyanza huwa wanasema sisi ni sisi, wao ni wao. Tutatafuta marafiki ambao wana tabia na kama zetu. Hata nyinyi wazazi ambao mko hapa, utakubali mtoto wako atembee na mtu ambaye unajua anauza madawa ya kulevya? Itawezekana? The company you keep, wazungu wanasema birds of a feather flock together. If your feathers don't look orange, please don't come near me. Mimi si wako na wewe si wetu. Mwisho kabisa, kama wana ODM tunahuzunika sana na mambo ambayo yanafanyika kwa nchi yetu jirani hapa. Yaani inatupa kumbukumbu ya mwaka wa 2007. Sijui kama mimi unasikia kama mimi vile nasikia mambo ambayo tunayaona kule Tanzania ni ya kuvunja moyo sana. Mheshimiwa Party Leader, baba alikuwa na marafiki kule Tanzania. Ndugu zetu wa chama cha Chadema walikuwa marafiki wake wa karibu. Wakati ambapo tunaenda kumpumzisha baba, Vice Chair wa chama cha Chadema Mheshimiwa John Heche alikuwa aje Bondo kwa ajili ya kumsindikisha rafiki yake wa muda mrefu. Wale serikali ya Tanzania ilimzuia ndugu yetu John Heche, hakuweza kufika ndani ya Kenya ili kuweza kumwenzi rafiki yake. Na alichukuliwa hapo hapo, passport yake ikachukuliwa, mpaka kufikia sasa hatujui aliko John Heche. Alishikwa kwa sababu yetu sisi wana ODM, kwa ajili alikuwa anakuja mazishi. Familia yake tunazungumza na wao, wananiambia kwamba John Heche yuko hali mbaya, ni mgonjwa, hajala kwa siku kadhaa, lakini serikali ya dhuluma ambayo iko pale imekataa kumwachilia wala kumpeleka kotini jinsi ambavyo sheria zinahitaji. Sisi wana ODM tumesikizana kwamba kesho tutatoa taarifa rasmi kuhusu matukio haya yote, lakini nikiwa hapa nikemee matukio haya kwa sababu si matukio ambayo wanademokrasia kama sisi tunaweza kukubali yafanyike katika area hii yetu ya kanda ya Afrika Mashariki. Na nataka niwaonye nyinyi watu. Unajua mnaweza fikiria Tanzania ni mbali sana. Ugonjwa wa corona ulitufunza. Ugonjwa wa corona ulitufunza. Wewe kama binadamu lazima ujue ni nini kinaendelea katika masoko ya kule China ya kuuza kuku na bata. Kwa sababu usipoangalia nini inaendelea kule, ugonjwa utapoanzia mahali inaitwa Sichuan, hata sisi hatujui hata Sichuan ni wapi, ilifika hapa ama haikufika? Ilifika haikufika? Mnapoangalia huu ugonjwa wa kukandamiza wanademokrasia katika kanda yetu ya Afrika Mashariki, ni jukumu letu kusema hapana, kwa sababu ugonjwa huo kuvuka boda pale ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Kwa hivyo tutatoa taarifa rasmi kesho, Mheshimiwa Governor na wengine vile tumesikizana, alafu tuweze kuweka wazi mawazo yetu kuhusu matukio yote ambayo yamefanyika pale kama wanademokrasia. Wanademokrasia wote katika dunia lazima tusimame wakati demokrasia inakandamizwa. Kwa hayo mengi, nataka niwashukuru. Kama nimewachosha na maji ya madafu. Katibu wenu unajua si unatembea kama katibu ama? Lakini between me and the governor we'll be able to sort it out. Nataka nichukue fursa hii nimkaribishe nani hajazungumza? Oh, Mama Zamzam ameingia wakati nazungumza. Nimpe dakika moja wasalimu alafu nimalike gavana, si ndio? Tunakubaliana wana ODM? ODM. Asante sana, karibu mama. Karibu sana.
ODM. ODM. Asante sana kwa heshima ya party leader wetu ambaye nampongeza sana Bwana Oburu Odinga. Tunampa pongezi kubwa sana na na imani ataweza kuongeza party. Kwa heshima ya Deputy Party Leader Abdulswamad Sharif Nassir, wabunge wenzangu na dadangu nayempenda wifi yangu Ruth Odinga, mama wa nguvu wa pale Kisumu, na wanachama wa ODM. Hamjambo tena. Mimi nataka tu kukukoteza na kwanza niweze kumpongeza party leader. Najua ni jukumu kubwa ambalo liko kwa mgongo wake, na niweze pia kutoa pole zangu nyingi sana kwa kumpoteza mpendo wetu Baba Raila Amolo Odinga. Alikuwa nguzo kubwa sana kwetu, na najua ile spirit yake inshallah itashika na tutazidi kwenda kwa mwenendo ambao alikuwa ametuongoza nao. Niweze tu kusema tushike party vizuri, tutoe mwelekeo ambao ni wa sawa, na tushikane tufanye kazi kama timu moja, kama watu moja. Manake tukianza kugawanyika mambo hayataenda sawa. Na pengine tu niweze kusema Ndio mambo yanatokea. Nimesikia SG akizungumza kuhusu majirani wetu, it's a very sensitive issue, na lazima pia tukiongea katika mambo yale tuangalie tunaongea vitu gani, sije kaleta mtafaruku. Maanake wengine pia, wengine wako huku, wengine wako huku, sio? Kuna wengine kama mimi nilimpenda Mama Samia sana na namwombea Mungu Kenya, yani taifa lake liwe na amani, maanake mambo haya hutokea. Na yeye pia alikuwa na mtu wa Chadema kule pia, si ndio? Mambo hutokea. Wajua kila mtu anasema moyo wake, isipokuwa tu tuomba amani iwe Tanzania, manake ndo ndugu zetu. Na yakiharibika kule kama alivyosema ni kama corona iweza kutambaa. Wala hatuombi vita Kenya, tunaomba Kenya kama vile baba aliweka amani. Alituacha katika msururu ambao ni wa amani, na tuzidishe amani na tufuate ule mwelekeo ambao baba alitupa. Asante sana na tuko pamoja.
Haya, wacha nichukue fursa hii nimkaribishe mwenyeji wetu, Deputy Party Leader wa chama cha ODM. Karibu sana Mheshimiwa Abdul Swamad. Thank you.
Ai, hamjambo, salamu alaikum. Mungu yu mwema. Sasa leo si siku yangu, leo ni siku ya party leader wetu Daktari Oburu Odinga. Hii ni mara yake ya kwanza kufika Mombasa tangu kuweza kupatiwa idhini kuwa party leader wetu. Kwanza, Your Excellency, ningependa kuchukua fursa kuweza ku acknowledge wale ambao kwamba wako hapa ili uweze kuwafahamu ni nani na nani. Ndani ya jukwaa ama ukumbi huu, wale ambao wamezungumza ni wale wabunge, maseneta na speaker, lakini upande huu mwingine wale wenye kutusikiza ndani yake kuna delegates, na ningeomba wale ambao kwamba ni wanachangamwe, pengine kwa kunyosha mkono tu, watu wa Changamwe, watu wa eneo la Jomvu, watu wa eneo la Likoni, watu wa Mvita, watu wa Kisauni na watu wa Nyali. Kwa hivyo, Your Excellency, Mombasa nzima delegates wale katika Central ile ya Mombasa wako hapa, chairman wao yuko hapa. I'm informed the Secretary General is out of town, hayuko, na ndio maana hayupo. Na pia tuko na baadhi ya MCAs ambao kwamba wako hapa wakiinuka tu. There's Amria, Mheshimiwa Amria, tuko na Mheshimiwa Baya Manuari, the Deputy Speaker Fadhili Nusura and Shuhudia. Najua Your Excellency umefanya mpangilio, panapo majaliwa utaita caucus ya MCAs wote ukae na wao, na baada ya pale pia kutakuwa na caucus ya kuweza kukaa na wabunge, maseneta na magavana pia vile vile. Leo ni siku yako na nikikukaribisha tu niweze kuwaelezea aliyoko hapa kila mmoja. Hatuko hapa kama wanasiasa, tuko hapa kama familia. ODM kuanzia uongozi mpaka wale ambao kwamba wako chini mashinani, sisi hatujichukulii kama wanasiasa, bali tunajichukulia kama ni familia. Na ODM, chama chetu cha ODM, ndio ambao kwamba ni mshipa wa demokrasia katika hii Kenya. Tumepoteza kiongozi wetu Right Honorable Raila Amolo Odinga, lakini niwaambie tu na niwakumbushe, Raila hakuwa tu kuwa ni kiongozi peke yake. Raila alikuwa ni fikra na maoni, na alikuwa pale alipo yeye, msimamo wake ilikuwa ni ajenda ya hii Kenya, msimamo ambao hii Kenya ni ya watoto wa Kenya nzima.
bila ya kusema ya kuwa wanatoka kutoka kabila hii ama wanatoka kutoka jamii hii nyingine. Yale ambayo kwamba yameweza kuachwa miaka 20, legacy ya ODM hii sasa hivi, wale walioko katika ukumbi huu, kuanzia wenye kusikiza na wenye kuongea, ndio wataipeleka hii legacy iende katika sehemu, either tuwe wale ambao ni kivuli cha historia na zamani, ama iwe ni wale watakaoweza kuushika ule mwanga wa ODM na hii Kenya nzima iweze kung'ara na rangi ya chungwa. Kile ambacho kwamba kitakuwa ni chenye kutupeleka mbele ni umoja wetu. Hamna kilichoweza kutufanya sisi ni wenye kusikizwa, hakuna kilichoweza kutufanya sisi tukawa tunasonga mbele kama umoja wetu. Na umoja wetu ndio nguvu yetu. Yale yaliweza kuzungumzwa na viongozi wote ambao kwamba wameweza kuzungumza hapa, sote tunakubaliana ya kuwa tuko katika hii mambo ambayo kwamba yaliyoko ya broad based, but we don't have a coalition. What we have is a party that in our view and in the view of Kenyans is the strongest party, called ODM. A party that came in to salvage situations when the country needed to be salvaged. Ikifika mwaka 2027, as leadership of the party tutaweza kupeleka mwelekeo, tuwaambie vile ambavyo kwamba tutakavyoenda mbele. I have said this before. My leader right now here ameyazungumza pale mbeleni, and we will not shy away. Hatukuzaliwa kazi yetu sisi kuwa katika upinzani miaka yote. There's no political party in the world ambayo kwamba wanaingia katika mambo ya vurugu la siasa ili akae katika upinzani. Kama nia yetu tungelikuwa ni kukaa katika upinzani, hata zile posta pia tusingetengeza. Hizi t-shirt pia tusingekuwa tunazitengeza. Tusingekuwa na manifesto. Tungekuwa kazi yetu ni kukaa chini na kungojea kukaa katika upinzani. It is high time for others to remain in that opposition. We are in it to win it. Na I want us to continuously remain, be steadfast katika yale ambayo kwamba tumeweza kuyakubaliana. Ikifika mwaka 2027 tutapeleka mwelekeo vile ulivyo, but hata iwe itakavyokuwa, tusikubali kuanzia sasa mpaka mwaka 2027 tuwe divided in any way. Yale machozi, nisikizeni, na hili ndio itakuwa ni kauli yangu ya mwisho nikimkaribisha party leader wetu. Yale machozi ambayo kwamba tunayalia kwa kumpoteza kiongozi yetu, machozi yale ndio tutakayoyabadilisha yawe petroli itakaowasha ule mwanga wa ODM kung'aa katika Kenya nzima. Kenya nzima iweze kung'ara rangi ya chungwa, na mimi sina shaka that we can be able to do it. We have the capacity, we have the will, na nina imani ya kuwa tutaweza kuyaendeleza mambo yale. Your Excellency, I take the opportunity to welcome you uweze kuzungumza na grassroots leaders wa chama cha ODM katika Mombasa, and I'm sure this is one amongst many ambao utakaweza kuyazungumza.
ODM.
ODM. Salamu alaikum. Alhamdulillah. Subhanahu wa ta'ala. Asanteni, mkae chini. Asante. Thank you. Ndugu zangu na ndugu na madada na viongozi wote, mimi leo nina furaha tele kufika mbele yenu. Hii ndiyo siku yangu ya kwanza kufika hapa Mombasa baada ya kuteuliwa na kamati yetu ya executive NEC kuwa acting party leader baada ya kupoteza ndugu yetu Raila Amolo Odinga. Huyu ndugu yetu alikuwa ni kama sio ndugu peke yake, alikuwa confidant yangu, alikuwa rafiki yangu, tulikuwa pamoja kama twins kwa sababu tofauti yetu ilikuwa ni kidogo sana, mwaka moja na miezi 2. Hii ni kuonyesha mama yangu alikuwa faithful haraka haraka akamleta. Na mimi nilipigwa na bumbwazi sana, nilipigwa kofi ile kubwa. Nilikuwa na shock kubwa sana kupoteza yeye, na tena huyu ndugu yangu governor ndio alinipropose nichukue hii kiti ya, lakini sijui ni nini aliona kwangu ndio akanipropose. Wengine wanasema ati hii ni mambo ya familia. Sio mambo ya familia. Oburu Oginga hako na experience ya kutosha ya kuongoza. Nimekuwa kiongozi kwa nchi hii kwa miaka na miaka. Mimi nilianza kuwa councillor Kisumu 1974 to 79. Tena elected, sio nominated. Na nimekuwa elected na wananchi Bondo huko 4 times. Nimekuwa nominated once, na sasa nikawa member ya EALA, na mimi sasa nina serve term yangu ya 7, seventh term katika bunge ya Kenya. Kwa hiyo mimi kwa experience naona nina experience ya kutosha ya kuongoza chama yetu. Lakini chama ni watu. Chama sio binafsi, chama ni watu, na mkiniunga mkono basi nitafaulu. Lakini mkikosa kuniunga mkono sisi zote tutazama. Kwa hivyo naomba tufanye kazi pamoja, tuendelee kuimarisha chama yetu, na hii chama ikiwa imara ndio mtaheshimika. Hakuna mtu atawaheshimu ikiwa nyinyi ni wanyonge, ikiwa nyinyi ni wachache, na ikiwa nyinyi mnaruhusu watu kuingilia nyinyi polepole na pesa na nini na uongo na porojo. Nyinyi mwe gangari. Ikiwa mtu ameleta kitu ya kukula, wewe kula tu. Lakini hiyo ni shauri yake. Yeye ni wewe ni mwana chungwa. Na usimame gangari ndio utaheshimika, na sisi tufanye kazi. Tuliingia kwa serikali tufanye, serikali ilikuwa karibu kuanguka. Lakini tukasema hii serikali ikianguka, ile chaos ambayo itatokea itaumiza wata wale watoto wetu ni Gen Z ambayo walikuwa wana agitate. Ile kuagitate walikuwa wanasema agenda yetu sisi wa ODM. Yale maneno yote walikuwa wanasema ndio sisi tulikuwa tunasema wakati tulikuwa tunabeba sufuria kwa vichwa. Kweli au sio kweli? Lakini serikali kuanguka bila uchaguzi nafasi army kuingia. Army ikiingia, nyinyi nyote, sisi zote, sisi wote, sisi wa viongozi tutaenda. Hata hao vijana ni bunduki tu, tip tip tip. Ha? Na tutaki bunduki, tunataka demokrasia. Sisi ni chama ya demokrasia. Na kwa hivyo tulisema serikali zianguke, tukaingia tufanye polepole, tukafanya 10 point agenda. Hiyo 10 point agenda ile tukakubaliana na hawa, hiyo ndio tutaitimiza. Tutachunga, tukachungalia tuone kila point imetimizwa mpaka 2027 tufanye pamoja mpaka 2027. Ikifika 2027 na nyinyi mko gangari, you can either form the government or you will be in the government. But we are not going to be a party which will be out of government. Sasa hiyo ndio msimamo. Tusimame gangari, tuimarishe chama yetu, tuendelee kuwa na umoja, na sisi tutafaulu. Sisi zote tutafaulu. Kwa hivyo mimi nilikuja tu leo sio kuongea mengi, lakini ni kuwasalamia na tena kuomba nyinyi mkae pamoja, tukae pamoja, tufanye kazi pamoja, na nina haki ya kwamba tukifanya hivyo tutafaulu zote. Na kwa hivyo asanteni sana kwa kuja kunisalamia na kuonana. Mimi nimeona Doris hapa. Doris huyu tumefanya na yeye kazi hapa Mombasa wakati wa kina Bamaris wa Ford. Sisi ndio tulileta Ford hapa Mombasa na wakina Doris. Ya, asanteni sana ndugu yangu governor, asante kwa ni propose kwa party leader. Thank you for yeah. Yeah, asante. Lakini tutakuwa na nini na tutakuwa hapa na mkutano ya kumark 20 years of ODM. Tutaendelea kuimarisha chama wakati huo na tena kuwa na ukumbusho ya ndugu yetu ambaye ameenda. Hiyo itakuwa sio tu 20 years, itakuwa ni kumbusho yake pia. Bado tunaomboleza, bado tutaendelea na hiyo wakati huo, lakini mbele ya hiyo tutakuwa na National Governing Council. Hiyo National Governing Council ndio tutaomba watu confirm tu, si tuwe na wasiwasi ya acting. Hata yeye ni acting, tutawaomba National Governing Council kuconfirm yeye kama deputy ya party leader kamili, sio acting. Yeah. Asante. Asante. Thank you. Asanteni sana. ODM. ODM. Asante.
Ningeomba tuweze kukaa, watu wote walioko upande huu tuweze kukaa. Unajua chama ya chungwa ni chama yenye nguvu, sio? Na nimeambiwa ya kuwa chama hiki hakina malimao wala ndimu, mambo yake ni chungwa. Ikizidi kidogo kuna mapixies zile. Kwa hivyo kaeni tu pale pale mulipo. Ningeomba nyote muweze kukaa pale mulipo, tumwache leader aweze kutoka, na baada hapo kutakuwa na maagizo yenu, sawa sio?